Kisiwe kinavujia ndani ya tumbo. Kwa hiyo na yeye anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu. Ashapata damu mbili kwa sababu alikuwa damu nyingi imevuja, kwa ashapata damu mbili, sasa hivi anaendelea vizuri, anaendelea na dawa kama kawaida. Yuko vizuri.
Unaitwa nani?
Serikali mkoa wa Geita imeahidi kugharimia matibabu ya watu watatu waliojeruhiwa na polisi katika vurugu zilizotokea katika kijiji cha Muganza wilayani Chato mkoani Geita kufuatia utata wa kifo cha kijana mmoja Enos Misalaba aliyefariki akiwa mahabusu katika kituo hicho.
Kwa hiyo tumekuja hapa kwanza kuwaona ndugu zetu ambao wanaendelea na matibabu baada ya changamoto iliyotokea jana katika kuhakikisha jeshi la polisi na wananchi wanaimarisha usalama kwa pamoja. Kwa hiyo kama serikali tumeguswa na tukio hilo, na kipekee tunawapeni pole ndugu, jamaa na marafiki wote ambao jamaa zetu wako kwenye majeraha wanapata matibabu. Ni katika maisha ya up and down yanajitokeza haya. Kwa hiyo kama serikali tunafuatilia maisha yao, lakini pia tunafuatilia kuhakikisha wanapata matibabu. Lakini la pili, nafarijika kuona kwamba jitihada za mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ambaye ndo mkurugenzi wa hapa, lakini pia na madaktari wanashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kila linalowezekana lifanyike ili kuhakikisha wanaokoa maisha ya ndugu zetu ambao jana walihusika kwenye ajali. Kwa hiyo nachotaka tu kuhakikisheni kwamba kama serikali tumeelekeza na miongoni mwa maelekezo pia Mheshimiwa Rais, kwanza kuhakikisha majeruhi wote tunafanya jitihada zote kuhakikisha tunaokoa maisha yao. Kwa hiyo swala la gharama ya matibabu haya inatakiwa gharama hiyo hamtahusika nayo. Kwa hiyo serikali itabeba huo mzigo kuhakikisha ndugu zetu wanapata matibabu ili warudi kwenye afya yao, lakini pia warudi kujumuika na familia zao wakaendelea kujenga taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawapeni pole. Tumekuja kwa kazi hii ya kuona maendeleo ya matibabu, lakini pia kuona hali zao, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawapa matibabu ambayo wanastahili kama Watanzania wenzetu.
Tuseme kwa sababu tangu tumefika hapa jana, naona kama vile tunatoa hela sisi kununua dawa.
Ndio. Mna dawa eh? Umetoa shilingi ngapi?
Sasa umetoa shilingi ngapi gharama za?
Jana tumetoa 93,000 na 4,000.
100,000.
Na mimi pia nimetoa 70,000.
4,000. 70,000.
Na pia kuna wengine nao pia wametoa kama tulivyotoa tu sisi.
Wametoa pia eh? Sawa. Basi kwa sababu mna daktari atawapa namba, yeye atahudumia mahitaji yote ya dawa. Haya, poleni sana.
Kuanzia hapo kwa Elisha.
Akielezea mbele ya mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela, shuhuda wa tukio hilo Audax Kajuna alisema vurugu zilianza wakati wa maziko ya marehemu Misalaba baada ya msoma historia ya marehemu kuelezea kuwa familia ya Enos ilipata taarifa za kifo chake akiwa zahanati, ambapo wananchi walihoji ilikuwaje awe zahanati wakati alikuwa chini ya ulinzi wa polisi.
Kwenye tukio jambo lililosababisha ni dogo sana, ambalo mimi nilionekana kilichokosekana ni busara.
Ndio.
Busara. Sababu mwili ule tulibeba tukapeleka malaloni Nyabugela, kijiji kingine. Tumefikisha kule Nyabugela, watu wakasema alikuwa asali. Maana kama alikuwa asali tutaweka kaburini na kufukia. Kabla hawajafukia basi watu wakataka wasome historia fupi ya marehemu.
Baada ya kuisomea nyumbani.
Ikasomwa historia fupi ya marehemu. Kuzaliwa, ndoa, elimu, kafika kwenye kipengele cha kifo.
Kwa nini hakuisomea kule nyumbani?
Sasa kwenye hilo msoma historia na nukuu alisema marehemu Enos Misalaba ndugu zake walipata taarifa akiwa amepelekwa kituo cha afya Mganza. Wananchi wakaguna, alifikaje? Sasa alishindwa kutoa majibu, alifikaje, ilikuwa nini?
Basi kama huwezi kutujibu sisi tuwarudishie polisi, wao wakatujibu. Beba na kubeba. Kwa hiyo kilichokosekana ni busara za watu, mfano kama viongozi wa bodaboda wale wazee umri ule bwana, manake wangeweza kutuliza vijana, lakini pia familia kwamba sasa sisi mwili huu tumeleta tufanyaje kustiri. Kwa hiyo kilichofanyika watu waliona ni kama jambo la kawaida, wakabeba mwili kurudisha. Ilikuwa hivyo. Yaani jambo lile wao walitaka kuna kitu walitaka wasikie wao hivyo tu.
Na kula nyumbani haikusomwa historia
Hapana. Kabla hatujaondoka tuliaga mwili wa marehemu, tukaondoka kwenda malaloni.
kawaida.
Kwa hiyo iliposhindikana kule mwili ukarudishwa, wengine kila mmoja alipita njia yake maana yake. Kwa hiyo kabla hatujafika pengine kwenye eneo la tukio ambako ni msibani kule, tayari wale kwa sababu ni vijana wengi na wana nguvu walishafika eneo la tukio. Lengo lilikuwa ni kwamba tuchukue mwili tulete kituo cha polisi. Kwa hiyo tulifanya namna unavyoweza kushauri, lakini pia lazima wakati unashauri unayaona na maisha yako pia. Unashauri mtu wa namna gani, ana mwemko gani, yuko kwenye situation gani, na hapa hapana, huwezi kushauri, tukaacha. Kwa hiyo kabla hatujafika kule zilishaanza kupigwa huku, maana bomu za machozi na nini. Lakini kwa taarifa zilizopo kwamba baada ya kuja alikutana na timu ya wilaya ambayo ilikuwa inaongozwa na OCCID, wakaweka mwili. Basi askari wakabeba mwili wakaweka kwenye gari wakaondoka nao. Ndio hivi vitendo vikaanza kufanyika. Kwa hiyo hapakuwa na sababu tena ya watu kurudi kule.
Mkuu wa mkoa wa Geita aliwataka wananchi waache kujichukulia sheria mkononi. Hata kama kuna utata katika jambo lolote, viongozi wa serikali wa ngazi zote wapo ambapo wananchi wanapaswa wapeleke malalamiko yao.
Nafahamu kwamba katika jitihada hizo za kuona kwamba majibu mlioyapata hayafanani na kila mlichokuwa mnakifahamu hapa, mliamua kuja kuchukua hatua mkononi au sheria mkononi. Ndugu zangu Wanamganza, nimesema mwanzo, mimi sio msema uongo. Mlichokifanya hakikubaliki. Mnazo ngazi nyingi sana za kulalamika mnapokuwa mna mambo ambayo hamjaridhika nayo. Mlikuwa na nafasi ya kwenda kwa mkuu wa wilaya na mlikuwa na nafasi ya kuja mimi kwenu mkuu wa mkoa. Na nataka niwahakikisheni, najua sijafanya mkutano hapa na wengine huenda hatujakutana kwa sababu nina miezi kama 6 hivi ndio niko katika mkoa wetu wa Geita. Lakini nafahamu kwamba tutaelewana na mtanijua na tutajuana vizuri namna uendeshaji wa mkoa wetu katika kuweka mambo sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwasihi sana kwamba kuchukua hatua mikononi sio jambo zuri na halikubaliki, si kwa mtu mmoja mmoja, si kwa kituo cha polisi, si kwa kituo cha afya, si kwa shule, si ofisi ya mtendaji wa kijiji, si ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji.
Kutoka katika kijiji cha Muganza kilichopo wilayani Chato mkoani Geita, Tanzania, Rosi Mweko.